Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Picha yako huyo asitokee akati.
Ah,
Nikate huyo
sijakupiga.
au muweke kivuli.
Asikii baridi, yani ndo anajiandaa, anafikiria wale tunawatoa vipi, lakini washatoka, labda wasije,
Wataumia.
labda wasije.
Tunavuka. Sema jana uliwakosa. Ile goli lile.
Inshallah Dar es Salaam.
Oa. Kwani kuna namna yote ilitokea pale au mtu alipita mbele yako hujaona ule mpira?
Hapana, ni mistake tu zimetokea kwenye mechi, ni nafasi ambayo mtu mbele aliugusa na alipogusa, kwa hiyo akanitoa timing, lakini inshallah Dar es Salaam mambo yatakuwa vizuri.
Wewe mwenyewe ulishangaa. Watu Dar es Salaam.
Matokeo yaliyotokea pale Suez Misri wala hajatutingisha hata kidogo na wala hajatuumbisha hata kidogo.
Sana sana
Kama kuna mwanasimba amekata tamaa, basi huyo lazima ajichunguze upya na uimara wa usimba wake. Sisi Simba wenyewe tunasema ya kwamba hii ngoma bado mbichi sana na hii ngoma bado nyeupe kweli kweli. Nafasi ya kuvuka tunayo, na tangu mwanzo tulisema hii tunavuka. Tunavukaje? Ni baada ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mnyama atakuwa nusu fainali. Kwa hiyo wanasimba ni watoe hofu, wala wasiwe na mashaka hata kidogo. Mchezo wa jana tulikuwa kwenye ubora wetu kwa dakika zote 90. Ni makosa kidogo tu ambayo yalipelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini hilo wala halituyumbishi kwa sababu tunafahamu ni nini tunapaswa kufanya ili Simba aende nusu fainali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba wanasimba wao, jukumu lao la msingi tu ni kuja Benjamin Mkapa nusu fainali, watuachie sisi.
Nusu fainali. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefarijiwa na mzozo.
Hakuna mlima.
Timu ilicheza vizuri, yani sina deni lao, kwa mchezo wa mpira mtu unacheka kabisa,
Mabao mawili ambayo tumefungwa pale Misri wala sio mlima hata kidogo, ni tambalale tu. Ni mabao mawili ambayo tunaweza kuyapata kipindi cha kwanza pengine cha mchezo wetu wa tarehe 9, wala hilo halitusumbui hata kidogo.
magoli. Kwa hiyo najua kabisa hapa kwa kupitia mwekezaji wetu lazima kuna kitu atakiona na lazima ataweka bonus na nini na sisi shangilia.
Tumeshavuka viunzi na vigingi vikubwa Simba Sports Club.
Nilipata bahati ya kusikia baadhi ya walichoniambia, basi mbona ninachokuomba, tuko chini ya miguu yako, hamasisheni mje wingi ili mtusapoti sisi, mkiwepo nyie sisi tunamaliza kila kitu, tunaitaka nusu fainali.
Katika timu ambayo inaongoza kutoa vipigo vikubwa Afrika hii ni Simba Sports Club. Rejea kipigo ambacho tulimpa Horoya bao 7, rejea kumbukumbu tuliomfanyia Galaxy bao 6. Kwa hiyo hatushindwi kwenda kufanya ubaya katika mechi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Na hiyo nakwambia ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika, sembuse hii kombe la shirikisho dhidi ya Al Masry. Kwa hiyo magoli mawili kwetu wala sio mlima hata kidogo. Tunafahamu kabisa namna gani ya kuyavuka hayo magoli mawili na mnyama akaenda hatua inayofuata. Yaani Simba hii yenye ubora hii tunayofahamu sisi, dakika 90 za Benjamin Mkapa tukose magoli matatu, sio Simba ninayejua mimi.
Kuzungumza na wachezaji, kuna chochote wamezungumza kutokana na matokeo?
Yeah, wachezaji wamesema hii tunavuka. Ni makosa ya kimchezo ndio ambayo yamepelekea sisi kupoteza mchezo ule, lakini kila mmoja ambaye nilikuwa nikizungumza naye ananiambia, Ahmed, usiwe na wasiwasi, hii ni nyepesi mno, hii tunavuka, wala msiwe na mashaka. Wewe endelea kuita watu, endelea kuhamasisha wanasimba waje kwa wingi uwanjani, hili tunaliweza kabisa. Na mimi niwaambie wanasimba, hii sisi tunaiweza kabisa, na Al Masry ndio atakuwa Mwarabu wa mfano katika Waarabu wote ambao tumewahi kucheza nao. Tumeshafunga Waarabu wengi sana, lakini kumfanya vibaya Mwarabu hatujawahi. Tumewafanya vibaya timu nyingine huku wakina Horoya kutoka Afrika ya upande huo mwingine, lakini Mwarabu kumchakaza hatujawahi kuwachakaza Waarabu. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya Al Masry kumchakaza Benjamin. Hilo sisi wala hatuna mashaka nalo, na wachezaji wamenithibitishia hilo ya kwamba jukumu lako Ahmedi, tembeza kispika nchi nzima, mashabiki waje pale Benjamin Mkapa, mengine mtuachie sisi.
Kuelekea robo fainali umewapa gani mara kwa mara?
Fanyaje?
Kugotea robo fainali mara kwa mara katika mechi kadhaa.
Ya kugotea robo fainali takriban 5 mtawalia zimetupa mafunzo makubwa sana ya kwamba tunapaswa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Na ukiangalia robo fainali zote ambazo tuliangukia pua, zote hatukufanya vizuri sana katika uwanja wetu wa nyumbani. Robo fainali ya kwanza na TP Mazembe ilikuwa ni bila bila kama sikosei hapa, Bila bila, tukaenda tukafa kwao mabao 3.
Bila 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 bila.
Maana yake ni kwamba hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo robo fainali na Orlando, robo fainali na Wydad, robo fainali na Kaizer. Kwa hii robo fainali nguvu yetu kubwa ni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Tutatumia kila nguvu tuliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba Simba anakwenda nusu fainali. Kwa hiyo funzo kubwa ambayo tumelipata ni kuhakikisha tuna utilize vizuri uwanja wetu wa nyumbani, na tarehe 9 itakuwa ni matumizi sahihi ya Benjamin Mkapa. Mnyama anakwenda nusu fainali, ndugu zangu, hilo wala halihitaji ramli.
Mashine, kusema Mwarabu huyu atakuwa wa mfano, yani kama ni kuchakaa atachakaa kweli. Ni
Captain fantastic. Yes. Coach Fadlu Davids. Yeah.
I'm trying.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.